Siku chache baada ya kusambaa kwa taarifa ya mwanaume kuwabaka watoto wake watatu mkoani Manyara, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum imetoa taarifa ya kukemea matukio ya ongezeko la vitendo vya ukatili wa kijinsia. Mkuu wa kitengo cha mawasiliano cha wizara hiyo, Prudence Constantine, ametoa taarifa akirejea tukio hilo ambapo baba mwenye umri wa miaka 57 kudaiwa kuwabaka mabinti zake watatu wenye umri wa miaka 15, 17 na 18 katika kijiji cha Ndaleta, wilaya ya Kiteto mkoani Manyara. Constantine amesema serikali imesikitishwa na taarifa ya tukio hilo na inapenda kutoa taarifa kuwa tayari mtuhumiwa ameshakamatwa na vyombo vya usalama na yupo mikononi mwa polisi kwa taratibu zaidi za kisheria, na pia watoto hao wameshapatiwa huduma za kiafya na wanaendelea kupatiwa huduma za msaada wa kisaikolojia na kijamii. Naye mkurugenzi mtendaji wa TAMWA Dr. Rose Reuben ameelezea kusikitishwa na matukio ya hivi karibuni ya ukatili wa kijinsia yanayoendelea.
Katika kipindi cha mwezi Disemba na Januari mwaka huu, ni kweli kwamba kumekuwa kukiripotiwa matukio mbalimbali ambayo ni ya ukatili wa jinsia. Tumeona wanawake wakiuliwa na watoto wao, wengine wakiuliwa na waume zao, tumeona watoto wakibakwa. Vitu vyote hivi vimekuwa vikiripotiwa katika vyombo vya habari. Lakini kwa tafakuri ya haraka ni kwamba si haya tu yaliyoripotiwa ambayo yametokea, bali kuna mambo mengi zaidi ambayo yametokea katika jamii zetu ambayo yanaelekea katika ukatili wa jinsia, ama kwa watu wazima au kwa watoto. Rai yangu mimi kama mkurugenzi wa TAMWA ni kuitaka serikali na wadau mbalimbali wa jamii, lakini pia na wanajamii wengine kuangalia kwamba suala la ukatili wa jinsia sio suala la taasisi moja wala sio suala la kuangaliwa kwa jicho la mtu mmoja, bali ni suala ambalo sasa ni la kitaifa, kwa sababu ukatili wa jinsia unaongezeka na hatuwezi tukawa na taifa ambalo lina maendeleo iwapo ukatili wa jinsia utakuwa haujaangaliwa. Ni wakati sasa wa serikali pamoja na wadau wengine, familia na jamii kwa ujumla kuliangalia hili suala la ukatili wa jinsia na kuona ni namna gani ambavyo linaweza likarekebika katika jamii. Lakini pia rai yangu kwa mtu mmoja mmoja, ni wakati sasa wa kuwa na ustahimilivu. Ustahimilivu kwa wenza, ustahimilivu kwa watoto na ustahimilivu kwa wale ambao wanawakosea. Ni kweli kwamba maisha ni magumu, ni kipindi ambacho kina janga la korona ambalo pengine limeathiri uchumi kwa namna moja ama nyingine, ama ni kipindi ambacho jamii zinahitaji matumizi mengi ya fedha labda, kwa sababu kulikuwa kuna sikukuu, lakini pia katika mwezi wa Januari ambako mahitaji ni mengi hasa na ya watoto kurudi mashuleni. Sasa basi ni wakati ambao jamii zinatakiwa kuwa na ustahimilivu kuweza kuona kwamba katika kipindi hiki ambacho kigumu kiuchumi bado wanaweza wakasikilizana na kuchukuliana pasi kufanyiana ukatili wa jinsia.